Hivi wewe una familia aina gani jamani? Mbona unakuja kunisumbua hapa kila wakati? Yaani siwezi kukaa na kutulia, ni mpaka familia yako inifuate mpaka naporekodi kipindi, kunipigia kelele tu. Niliiba mume wa mtu, niliiba mume wa mtu. Mume gani? Mtu mwenyewe hata kuhudumia familia yako huwezi, alafu nakuja kupigiwa kelele kwa mambo ya kipumbavu. Tafadhali iambie familia yako mimi sitaki kuweza kuhangaishwa bure, na kama wanakutaka wewe, si tayari umeshakuwa kwenye upande wao? Wanachotaka ni nini? Wanachonisambulia ni kitu gani? Tafadhali Gracious, sitaki magomvi na wewe. Yaani Doreen, umenitoa huko ukanipandisha na gari, nikalipa na nauli kwenye gari, nikakaa nikabanwa, eh? Yaani uje unieleze huu pumbavu, familia gani ambayo imekufuata? Kama ni Irene nilikwambia akikufuata uweze kumalizana naye. Mimi sikujui, huna haja ya kuweza kunifuata kila wakati. Gracious, Gracious, nina familia, nina familia gani? Hmm? Sikiliza nikwambia Doreen, kama umenimisi unataka kuniona unasema tu. Wacha kusingizia familia nisiyokuwa nayo, ama familia unayoiongelea iko ndani ya kichwa chako mwenyewe. Mimi tayari nimeshakwambia sitaki, nimeshakwambia Gracious, sitaki. Ni kitu gani usichokielewa? Amekuja mama mkwe wako hapa ananipigia kelele kwamba nimeiba mume, anipigia kelele kwamba sijui nawatesa na njaa, hamna kitu cha kula. Hivyo we Gracious, we ni mtu wa namna gani? Unashindwa kuidhibiti familia yako eh? Ulienda kuambia ili waje wanifuate mimi na kuja kuniuliza maswali. Wanafikiri pesa ambayo ninatumia mimi nakula mimi unaitoa wewe. Wangejua namna gani ambavyo ninavyohangaika kutengeneza vipindi ili niweze kupata shida, kuweza kupata pesa. Yule mama mkwe wako asingekuja kunifuata hapa. Takataka mkubwa. Sasa kama ulijua ni takataka, kwa nini ukuibeba ukaitupa huko? Unaniita mimi hapa kuja kusikiliza maneno ya mtu ambaye ameshaitwa takataka? Nikwambia tu Doreen, siwezi kumtuma mtu yoyote aje kufuate wewe, na kama kuna mtu ambaye amekuja, basi labda wewe umeshatembea na wanaume wengine huko na sio mimi hapa. Gracious, wacha kunifuatafuata, nimeshasema sikutaki. Unaning'ang'ania, unaning'ang'ania kama kidonda ndugu bwana we. Gracious, sina mwanamke, niko mimi peke yangu, niache na mambo yangu. Sio una kazi ya kunisukumia sukumia tu, ukiniona unaanza oh mama mkwe, oh sijui Irene, oh sijui nani. Mimi sitaki kukuona. Yaani najuta kabisa kukutana na wewe Gracious, kwa sababu umekuwa ni chachu katika maisha yangu. Huna chochote unachonisaidia, huna msaada wowote, ni kama kigaragosi tu. Sijui hata nimekuita hapa kazi gani. Ondoka bwana.
Dada Flora, kwa kweli nimekuja kusema asante. Asante sana kwa kuweza kunisaidia nikaweza kupata kazi hapa. Kiukweli nashukuru. Nimepokea barua, lakini ilikuwa ni barua ya masikitiko kwa sababu sina chochote, inabidi tu niage na kuondoka. Lakini dada Flora, nilikuwa nataka nifanye kazi hapa kwa sababu ni kampuni ambayo imekuwa katika ndoto zangu, imekuwa katika maono yangu. Nimekuwa nikiwaona watu wanaofanya katika kazi katika kampuni hii ni watu waliofanikiwa. Nilitamani na mimi niweze kufanikiwa, lakini ndoto yangu imekatika. Ni kweli watu wanaofanya kazi hapa, mdogo wangu, ni wengi wamefanikiwa, lakini wanafanikiwa kwa kujituma, juhudi wanazoonyesha kazini na kutoleta visingizio vyovyote katika kazi. Kiukweli nikwambie tu, Amba, mdogo wangu, mimi nikutakie maisha mema huko unakoenda, lakini pia nikuhusie na nikukumbushe, endapo ukienda ukawa ni mtu ambaye kama uliyekuwa hapa Joseph Enterprise, hakuna kampuni ambayo itakubaliana na wewe, hakuna kampuni ambayo itakubali kuweza kukupokea na kuweza kufanya tu kazi na wewe. Amba, unajua kitu ambacho umekifanya hakikuwa kitu kizuri. Lakini dada Flora, ulikuwa na nafasi ya kuweza kunitetea. Mimi ni kama Rozi tu. Wakati wowote ninapokuwa nimepitia labda nimeteleza sehemu, unaweza ukanielekeza. Sikuwahi kukataa ushauri wako na nilikuwa tayari kuweza kujirekebisha. Dada yangu, hebu niangalie mimi mtoto wa masikini, mkulima mama yangu mimi, jamani. Nitaendaje nyumbani? Walikuwa wana ndoto kubwa kwamba nimeshapata kazi. Leo hii narudi pale nyumbani kweli sijapata kazi yoyote. Itakuwaje maisha yangu? Hivi Amba, baada ya yale yote uliyoyaonyesha na bado tena unataka kuendelea kufanya kazi hapa? Unajua nilikupa nafasi kubwa sana. Unajua nilikuthamini kama mdogo wangu. Nilitamani kwa kweli uweze kufika mbali. Lakini naona mwenyewe hujajichukulia hivyo. Mambo unayoyafanya hayaendani na kile ambacho tulichotamani. Amba, mi naona tu utapata sehemu nyingine ambao wataweza kukuvumilia kwa huo upumbavu ambao unaofanya, lakini sio hapa Joseph Enterprise. Kwa kweli Joseph Enterprise huwaga wavumilia upuuzi, wanataka kazi tena iliyonyooka.
Nataka nikueleze kesho kuna kikao cha wanawake wote wanaoishi katika hiki kijiji.
Tunataka tuje tuzungumze kuhusiana na hiki kijiji. Kuna watu ambao wanaiba waume za watu, kuna watu ambao wanafanya vitu vya ujinga tu, kuna watu ambao hawafanyi kazi zozote, wanakwenda wanajiuza, kuna watu yani vitu vya ajabu ajabu, ni walevi kupitiliza, wamesahau familia zao. Nataka tuweze kukutana wanawake wote. Kuna kikao kesho ambacho kitafanyika kwa mwenyekiti. Hivi nikuulize mama mwenyekiti, unanigombeza? Umekuja kuniita kwenye kikao ama umekuja kunigombeza? Unaacha kuzungumzia mambo ya maana, mambo ya msingi. Tutapata wapi mitaji tuweze kuendesha biashara? Hao wanawake wanaokunywa pombe kupita kiasi, unafikiri ni pombe za maana wanakunywa? Mama mwenyekiti, unajua tatizo lililoko hapa kijijini sio kunywa pombe kupita kiasi, sio kuiba mabwana wa watu, ni hawana kazi ya msingi ya kufanya. Kuna fungu ambalo linakujaga la wana kijiji ambao wasiojiweza, mnalipelekaga wapi we na baba mwenyekiti eti na Damian? Ni kulimongosoa tu. Leo unataka ukatukalisha utueleze upumbavu. Hakuna kitu hata kimoja nitakachokiongea ukasema kwamba ni kitu cha msingi. Rehema, kama unamtaka Damian useme, sio kuanza kujitetea. Fungu ulisaini lilikuja mikononi mwako, au nani ambaye alikuambia kwamba kuna fungu ambalo lilitoka linalowahusu? Ile ni pesa ambayo analipwa mume wangu na sio pesa ya mtu yoyote. Maanake unaweza ukaenda ukatangaza kijiji kizima kwamba kuna fungu. Hakuna fungu, unatakiwa ujue hilo. Mnashindwa kufanya kazi, mnakuja mnakamata mabwana wa watu. Wacha nikwambie mama mwenyekiti wa kitongoji, sijui wa kijiji, mimi ni Rehema, siwezi kuja katika hiko kikao kwa sababu hakina manufaa yoyote na mimi, na yoyote anaye uwezo anitoe katika hiki kijiji. Kwa sababu gani? Hakuna kitu chochote mnachoweza kuwasaidia wananchi. Zaidi sana mtawakandamiza wananchi na vikodi vya ajabu ajabu, mtaweka viushuru ili mradi tu mlela. Mama mwenyekiti, ukitaka mimi nije katika kikao chochote utakachokiitisha, kiwe ni kikao cha maendeleo. Sina muda wa kupoteza na maneno mengi. Vipi, kaka yako anaendeleaje? Kwa sababu nimekuwa nikimtafuta Jerry, lakini huwa anitafuti tena. Yaani naweza nikampigia simu na wala sinijibu. Unajua kaka yako anatakiwa aje anisalimie, anatakiwa aje anisikilize ni kitu gani ambacho mama yake ninataka kusema. Mnaniona wanangu, umri sasa umesha kwenda, hata hizi kazi za watu niko mbioni kuweza kustaafu, napata kidogo. Mwanangu, hebu mwambie kaka yako aje tuweze kuzungumza.
Mama, wewe unamjua Jerry vizuri. Atakachoamua cha kwake ndicho atakachokifanya. Mama, nimeshamwambia Jerry aje akuone kwa muda mrefu, lakini hataki. Mama, unajua Jerry alipata nafasi nzuri sana. Alikuwa na boss ambaye alikuwa ni mpenzi wake na walipendana, ijapokuwa yule bosi alikuwa anamtumia kama kijana tu wa kwake, kwa sababu Jerry alikuwa ana pesa, aliweza kupatiwa kampuni, alifanya mambo mengi. Lakini mama, Jerry amepoteza kila kitu. Amekuwa kama ni mtu aliyechanganyikiwa.
Kupoteza kila kitu, hicho sio kitu kibaya mwanangu. Hizi mali zipo na zinatafutwa. Anachotakiwa kujua ni kwamba mzazi ni kitu cha thamani sana. Anatakiwa muda na wakati wowote asimsahau mzazi wake. Sikumwitisha ili aje anipatie pesa. Najua ndio wakati mwingine nikikwama kwa sababu ya kipato changu kidogo, huwa mnanisaidia wanangu, lakini hiyo bado sio sababu ya yeye kuto kufika nyumbani. Nitakapomuona, maana yake ni kwamba nitafarijika sana.
Kiukweli mama, ngoja nikienda tena nikikutana naye nitamwambia kwamba umesisitiza aweze kurejea na kuja kukuona. Akija sawa, asipokuja sasa sijui itakuwaje, ila nitakupatia majibu yake ambayo aliyatoa hapo. Hata mnaweza mkaongea kwa simu. Unajua Jerry anachokiogopa ni kwamba naogopa kwamba utamsema kutokana na kile ambacho kimetokea, lakini bado hiyo sio sababu kweli mama ya kutosha ya kaka yangu kutokuja nyumbani. Tuachane na hayo. Nimekuja kwa ajili ya mambo mengine, mimi na wewe nataka tuongee. Ruthi, wewe hujamisi nyumbani? Mimi nimepamisi nyumbani. Kuja kusoma nje ya nchi ni shida. Unakuwa tu unawaona Wazazi pamoja na wale watu unaowapenda kwenye simu, aidha mmepiga video call ama vipi. Lakini nimewakumbuka. Nimemkumbuka shangazi yangu Chantel, nimemkumbuka mama, baba pamoja na marafiki zetu. Nimewakumbuka sana. Natamani kurudi nyumbani. Wakati mwingine najisikia huzuni kila nikiwakumbuka zaidi. Imelda, kumbe juzi wakati tunakuuliza unalia nini, ulikuwa umekumbuka nyumbani. Lakini sasa tumeshakuwa watu wazima. Ni lazima tuweze kujitegemea na kupambana na maisha tuliyokuwa nayo huku. Hatuwezi kwenda kuwategemea nyumbani. Kwa sasa tuko mbali na nyumbani. Mimi na wewe ndo ndugu, mimi na wewe ndo marafiki, mimi na wewe ndo familia. Unapokumbuka nyumbani, nitizame mimi. Utakumbuka yale yote ambayo tulikuwa tunayafanya pindi tukiwa nyumbani. Na mimi ninapokumbuka nyumbani, huwa nakutizama wewe, najiona kama bado niko na familia yangu hapa. Ni kweli Ruthi, nilikuwa nimekumbuka nyumbani, lakini sikutaka kusema hivyo. Niliona watu wangeniona kama nimechanganyikiwa. Ruthi, kiukweli ukikaa mbali na nyumbani unakuwa unawakumbuka zaidi. Sijawahi kukaa mbali na nyumbani kiasi hiki, kiasi kwamba hata tunapata likizo, wakati mwingine hatuendi kuwasalimu. Nimewakumbuka sana. Na hapa kuna baridi tofauti na nyumbani kwetu, kule kuna joto na kuna furaha zaidi. Sikiliza nikwambie Imelda, naamini kabisa tutatoka hapa na kurudi nyumbani Tanzania, kule ambapo tutawakuta ndugu zetu, baba na mama yetu wote wakiwa salama pamoja na marafiki zetu. Najua kabisa kwamba wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutoka mbali na nyumbani kwa umbali huu, lakini mimi nimeshawahi kuishi mbali na mama yangu, kwa hiyo naelewa maisha ya umbali, nimeshazoea. Nikikutazama wewe naiona familia yangu na ndiyo furaha yangu. Likizo kubwa nitamwambia baba mimi nataka kurudi. Tutarudi sote na hatutobaki hapa Holland, kwa sababu Holland kuna baridi na hatuwezi kuendelea kukaa huku. Hata kama tutasoma, tukasome nchi nyingine ambayo ni karibu zaidi na nyumbani na sio huku mbali kote.
Shangazi, bibi anaonekana mwenye furaha sana, tofauti na kipindi nilichomkuta. Shangazi, nikushukuru kwa kuweza kumtunza bibi. Kwa kweli nakushukuru. Sijui ni nani ambaye angeweza kutusaidia kumtunza bibi kama unavyomtunza wewe. Kiukweli hata mimi Jessica ningekuwa hapa, nisingeifanya kazi nzuri kama unavyoifanya. Bibi amekuwa yani, kwanza amepata afya na pili hata maradhi yake yamepungua. Yaani kumbe furaha inasaidia.
Shangazi, wala hata usijali, ni mambo madogo sana hayo, wala sio mambo makubwa. Shangazi, huyo bibi yako kinachomuumiza kichwa ni baba yako. Hakuna mzazi ambaye anataka azae mtoto na kisha yule mtoto aharibikiwe katika maisha yake. Baba yako ameharibikiwa, hana kazi yoyote ambayo anaweza kuifanya, ni bure. Sikuwahi kukwambia, lakini nilimpeleka baba yako kwenye interview, nilipata aibu. Shangazi, nilitamani niingie chini ya meza.
He? Shangazi, kwenye interview ya nini tena? Baba kwenye interview? Kuna kitu kweli anakumbuka? Hata kama anakumbuka, ni nani anaweza kumwajiri mtu ambaye mjeuri kama baba? Baba ni mjeuri sana, ni mtu ambaye hataki kuambiwa kitu chochote. Anajiona kama yeye kila kitu anakijua, na hata ukimwambia kitu bado atakataa. Uliwezaje kumpeleka baba kwenye interview na je, ilikuwaje?
Aibu niliyoipata shangazi, baba yako alianza pale kuongea vitu vya ajabu. Sio yule mkurugenzi, sio mimi, yaani ilikuwepo ni tafrani. Mkurugenzi kabidi aanze kunilaumu mimi kwamba mimi ndo sababu. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana baba yako kuweza kufanya hayo yote, lakini nilikuwa najaribu kumsaidia. Sijui kwa nini wote waliamua kuyafanya yale, lakini yameshapita.
Pole shangazi, sasa tusemeje? Pole sana.
Kriki, nyumbani kwangu kuna nini? Manake sijawahi kukuona hapa tena.
Na urafiki uliishaga na kwenye kikoba ukatoka. Haya mwenzangu, leo kuna nini tena usiku? Maana yake kwamba kuna jambo la msingi ambalo umekuja kunieleza. Hebu nieleze hicho kinachokusibu ni nini, kwa sababu mi mwenyewe nimeshangaa. Usije ukataka tu kurudi kwenye kikundi, kwa sababu hakuna mwanakikundi anayekutaka baada ya ile mieyusho ulioileta.
Kwa kweli Irene, mimi sitaki kurudi kwenye kikundi, wala hiyo pesa kwa sasa sina. Kiukweli nilikuwa na hali ngumu. Unajua kabisa kwamba Kambangwa alikuwa amefungwa na ndiye alikuwa ananifadhili na kunipatia pesa kila wakati ya mimi kuweza kufanya chochote ninachokitaka. Baada ya kufungwa, nikawa sina njia nyingine, nikawa ni kama nimefungwa mikono, siwezi kufanya chochote kile. Nimekuja unishauri. Kuna Mimo anamtaka mume wangu Kambangwa.
Mimo na Kambangwa? Mbona Mimo hana tabia kama hizo? Naweza nikamfikiria yule mdogo wake, lakini sio Mimo, kwa sababu Mimo ni mwanamke anayejiheshimu. Hata kama mtoto wake anamsumbua, lakini tambua Mimo ni mtu ambaye anakazana sana kuweza kupambana na maisha yake. Ni mtu ambaye hata akai chini akiweza kutafuta huku na kule. Mimo atakuwaje anamtaka Kambangwa? Yawezekana kuna kitu hapo hujaelewa vizuri. Umemtafuta Mimo na kuzungumza naye?
Ndiyo, na kaniambia hakuna chochote, lakini Kambangwa amesema anataka kumuoa Mimo. Yawezekana ikawa ni siri. Naogopa jamani, dada yangu kupigwa na kitu kizito. Nimekuja kwako ili nikuombe, nenda kaongee na Mimo, mwambie Kambangwa ni mume wangu na hatujaachana bado, nampenda Kambangwa. Kwa hiyo atafute mtu mwingine, Kambangwa aniachie tu mimi. Tafadhali naomba uzungumze naye eh? Irene, nakuomba.
Yaani mimi nitoke hapa nikaongee na Mimo? Wewe si ulishaolewa? Yule mzee mwingine utampeleka wapi? Unajua wewe, sikiliza nikwambie, chovya chovya hiyo itakuponza. Mimi nikaanze kukaa naanza kubeba upuuzi wako uchafu? Sio mimi. Nenda katafute mtu mwingine. Irene, nina matatizo kibao ambayo yananisubiri niweze kutatua.